Kabinti kapole. Kanajifanya kapole lakini sasa. Eh? Usongolisi tu muda wote unajifanya kusoma. Ha. Una upole gani wewe? Kumtolea tu ule sawa history macho. Ni kuona unamsogelea nakwambia. Yaani ndo nakupa warning. Sitaki kabisa umsogelee yule saa. Kaa naye mbali. Na ndo kilichonileta huku library. Umesikia? Nimekuja kutafuta wewe. Umemaliza? Unaweza ukaenda. Niko busy nasoma. Hapa nimekuja kusoma. Sija kuuza sura. Sijui unanielewa? Ha. Ah. Wa kusoma utakuwa wewe. Tuone sasa. Hiyo kusoma yako itakufikisha wapi? Nasoma huku namtolea tu saa macho wewe. Na kujua vizuri. Hey, nishakwambia. Nimekuonya. Naomba uachane na ule saa. Oh, binti, sijui unanielewa. Nimekwambia nasoma. Nipo busy, nasoma. Eh? Hujaelewa? Naomba unipishe, tutaongea baadaye. Hapa sio sehemu sahihi. Umesikia mwaya? Samahani, naomba uniazime kitabu cha history. Lakini Maria, vitabu vyote vipo library. Ukienda library unavipata. Hichi nilicho nacho ni kwa ajili ya kwangu tu. Hapa sina kitabu kingine. Ya saa kingine saa. Mbona jana hujaja kwenye kipindi chako? Jana sikuja, nilipata dharura kidogo, ila leo nitakuja. Umesikia? Aya saa, tunakusubiri. Usiache kuja saa. Hivi unamuelewa huyu Maria? Unajua simuelewi kabisa. Sijui ana ugomvi gani na mimi. Yaani leo kanifuata kule library. Anaanza kunigombeza, oh mara sijui nisiwe karibu na saa wa history, oh sijui nini. Sasa mimi najiuliza, saa wa history mbona mimi? Si mwalimu tu anatufundisha wote, mbona mimi sipo naye karibu? Unajua simuelewi kabisa huyu. Mimi nitakuja nimbabue. Hivi na wewe unakuwa tu kama hujamuelewa yule Maria. Yule Maria mwenzio anamtaka yule saa. Mbona kwanza siku nyingi nakwambia wewe uelewi. Yeye anamtaka ile kindakindaki. Anajipendekeza. Yaani akimwona saa tulii, atajifanyia yule mtoto jamani. Sasa akikuona sana kuongelesha anakasirika. Anahisi kwamba labda saa anakutaka. Ndio hivyo. Ako mwenzangu. Mimi hata simtaki mtu. Hapa nimekuja kusoma tu, yani hata sina muda na huyo saa. Yaani mbona huyo saa wa history wa kawaida tu? Mbona namuona hana hata maajabu. Yaani aka mimi hata sipo. Mawazo yangu hata hayapo huko. Mwache hangaike mwenyewe. Kama ndio hivyo umenifumbua macho, mimi kwa sijaelewa. Nashangaa tu mtu ananijia juu juu. Kama ndio hivyo basi, yani hata asihangaike, nitamwambia. Unajua tena mimi nimenyoka, Sipendi mambo ya kona kona, nitamwambia kabisa. Awe tu na amani, wala hata huyo saa simtaki. We, yule saa ni kitu we, umuoni? Umuoni? Hey. Yaani na wewe naye shogangu mshamba. Yule saa umuoni, unajua sije kuelewa. Yule saa ni mtu wewe. Ndio maana Maria mwenzako atuli. Akai akakalika. Yaani kwenye dawati akai, kila akikaa, yani naona kama anachelewa. Yaani masaa 24 sasa hivi ruti zake ofisini kwa ule saa. Mara naomba kitabu cha history. Mara saa njoo kuna kipindi chako. Yaani yule mtoto jamani. Ila yule saa kitu yule. Yaani darasa zima linaonekana linamtaka. Au nawe shoga yangu unamtaka, maana umesema darasa zima linamtaka na wewe ukiwemo. Ila mimi niondoe. Mimi yule namchukulia kama mwalimu wangu tu basi. Na si vinginevyo. Mimi nitweni kabisa. Aka.
We na wewe bwana, aka mimi haya mambo sina kwa kweli. We, hebu kwanza tutoke huku chooni sasa hivi. Harufu hapa ishazidi na wewe naye unanipigisha umbea chooni. Ah, twende bwana darasani. We Maria, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Sijui itakuwa hapa ni sawa au tutoke nje kidogo. Una shida gani we naye? Ehe, asema tu hapa hapa, hakuna shida na kusikiliza. Una shida gani? Ah, unajua nimekuja tu kistaarabu. Unanifuata muda mwingi sana kuhusu, unaanza kuniambia oh, mara sijui teacher wa history, sijui nipo naye karibu, sijui niachane naye. Unajua sikuelewi. Sikuelewi kabisa. Uwaga unamaanisha nini? Sasa nikikwambia hivyo uelewi nini? Kwani wewe mtoto? Wewe mtoto nakuuliza. Wewe sio mtoto mdogo, nadhani unanielewa. Ninachokimaanisha ndio hicho hicho. Yaani nadhani umenielewa. Sasa naomba unisikize kwa makini. Tena nisikilize kwa makini bibi wewe, umesikia? Mimi sina muda na huyo mwalimu sijui wa history. Sina time naye. Yule namuona kama mwalimu wangu tu, tena mwalimu wangu wa history. Hakuna kingine. Hayo unayoyawaza naomba uyatoe kichwani mwako. Sio mimi Jessica, umesikia? Labda wengine, lakini Jessica no. Sio mtu wa hivyo. Hapa nimekuja kusoma. Na si vinginevyo. Na ukiniona na teacher wa history, ujue mimi na yeye masomo tu basi, yule mwalimu wangu. Hakuna cha ziada, umesikia? Kwa hiyo naomba koma kabisa kuniuliza maswala ya kijinga au kuniingiza kwenye upumbavu wako. Girls, kuna nini hapa? Mbona kama mnabishana? Kuna shida yote? Maria? Hakuna saa, tuna discuss tu, kuna vitu tunaongea.